Mwenyezi Mungu kwanza kupata matokeo katika mfululizo huu wa ligi, kwa maana mchezo uliopita tulipata matokeo na huu tunaendelea kupata matokeo. Hicho ni kitu kikubwa sana, haijalishi tumepata katika uwanja gani, lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamewafurahisha wapenzi wetu, kwa maana mechi ya kwanza nyumbani baada ya uwanja wetu kuruhusiwa, basi tumepata matokeo. Hicho ndio kikubwa na kinatakiwa wachezaji kama hivi iwe na consistency ya maendeleo ya kupata matokeo katika kila mchezo. Naweza nikasema sisi tulikuwa tuna plani yetu na wao walikuwa na plani yao, lakini wao walikuwa na display sana, na ukiona position wao walikuwa wametuzidi, lakini sisi tulikuwa tunajua tukiupata mpira tucheze counter attack au pass through attack. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio tulikuwa tunavitumia, na mwenyewe umeona imetusaidia kupata magoli, na niseme goli la lingine lile, kusema kweli hakuwa na utulivu tukiweza kufunga, lakini yote na yote ni mbinu tu ambazo kuwa tulijua wao bora wako vipi, na sisi tutumie kutokana na ubora wetu, basi tutumie mipira ambayo kwa kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao, basi tucheze hivyo. Kupata matokeo lazima wapongeze wale waliomaliza mchezo, kwa maana Maundi na Dida wame perform vizuri, kwa maana wamekuja kwa muda mchache, lakini nimeamua kuwatumia na wengine uliwaona kwenye benchi, lakini kwa bahati mbaya tulipata majeruhi kufanya sub za lazima, kwa hiyo sikuweza kuwatumia, lakini kidogo kidogo wanaingia kwenye game na hatimaye timu itaendelea kuimarika na kupata matokeo kama hivi. Ndio kweli unaweza kusema makubwa, lakini makubwa yakupe na matokeo. Kwa hiyo hao walioanza leo wawili umeona wamenipa kitu, na hao walioingia basi tuombe kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwao basi kifanikishe, kwa maana wakikupa matokeo basi unaona kweli kamali yako uliocheza katika dirisha dogo basi inakusaidia. Kwa hiyo tuwaombee tu Mwenyezi Mungu watakapoingia wawe na muunganiko mzuri na wao waliokuwepo. Endelee kutusupport, tunafarijika na tunakuwa tuna deni kwao, kwa maana ukitoka umefungwa unakuwa kama tunakuwa tumewaangusha, lakini wajue kwamba sisi haki yetu ni kushinda ili wao wafurahi. Yani wasitarajie kama kuja kutuomba, yani ni lazima tushinde ili wao wafurahi. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport kama hivyo wametusupport, basi tunafarijika. Kwa hiyo tutakuwa tuna deni kwao, kwa maana wao wafurahi zaidi.